Kama bosi wetu Ruge aliwahi kusema kwamba teknolojia na Mungu ni vitu viwili ambavyo vina nguvu sana. Mimi nataka nikwambieje, hakuna jambo lolote gumu kwa Mungu lisilowezekana. Yaani ngoja nikwambie vile ambavyo watu waliwaza juu ya Clouds Media Group kwamba haitarudi hewani. Ngoja nikwambie, Mungu akishaweka, Mungu akishasema ndio, hakuna wa kuzuia. Hii inanipa nafasi ya kuweza kumkaribisha hapa Pastor Caesar, lakini kuweza kuzungumza asubuhi njema na Samuel Sasali. Sam, vipi?
Safi kabisa, kama kawa kama dawa.
Uko vizuri? Hivi jana umeingia nyumbani kwako saa ngapi?
Jana nimeingia nyumbani saa 7.
Maana saa 3 umetoka huku afu kaenda kuna ile harusi ya wale jamaa suti za hivi.
Yes, toka huku ile tubampa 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 two in one.
Bampa? Nasikia mkuu alikuwepo.
Kama kawaida alikuwepo
Mkuu alikuwepo? Alikuwepo, safi sana. Alikuwa Diamond, alikuwa VIP.
Diamond VIP,
Nimeona pale picha picha nini, ulikuwa na kibonde nini pale?
Kipsi alikuwepo kule.
Alikuwepo eh? Oh.
Mimi toka huku beach, afu baada ya hapo nikabidi sasa nikasema hapa mtu mzima leo nina mzigo mwingine.
Ehe. Ehe.
Sasa nikasema nikacheki ratiba ya asubuhi, Chomoza, Chomoza church, church familia, familia baadaye kichwa, kichwa 360 Jumatatu.
Ndio. Ehe. Ii.
Nikasema pale wakati tunajibizana na Beni kuhusu Afrobox, nikasema da, sasa ngoja sijalala mpaka jioni sasa atamkata sijui nini.
Ehe. Ulikuwa hujalala pale? Bwana jana Afrobox.
Mimi nilikuwa bado nafuatilia tu.
Du.
Kwa hiyo nikafika nyumbani nikawasha TV. Mungu mwema, nikakuta hadi mwanangu hajakaa anaangalia, anaambia leo Fiesta.
Ehe. Ehe. K.
Hajalala na mamake pale wako wananisubiria, tukakaa tukaangalia mpaka 8 kasoro hivi, tukaenda kulala.
Hajalala. Safi. Mkaingia kulala.
Asubuhi nimeamka kwa ajili ya kuja kuliamsha dude kama kawaida.
Mimi nimetoka pale kama 9 hivi.
Eh?
Kuna fiesta 9 hivi. Nimetoka pale pap nikarudi zangu nyumbani kupumzika. Sasa hizi niko hapa kwenye mzigo. Tuko kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Karibu sana Pastor Caesar.
Mungu ametupa nafasi.
Asante sana, asante.
Kwema.
Asante, Mungu ni mwema na atabaki kuwa Mungu.
Ndio.
Yeah, of course.
Na kuna wimbo fulani ningependa kama vile tulipuke nao tu.
Ndio.
Tuanze nao katika Chomoza ya leo ya Clouds TV, the great Chomoza ever.
Ndio. Nimependa neno, rudia hapo.
The great Chomoza ever. Unajua Chomoza zinaweza kuwa nyingi, lakini this is the great one. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Bwana.
Unaweza, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza.
Unaweza.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Alafu anakuja, kama wampenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama wampenda. Kwa nini nimesema haya maneno?
Ndio.
Nilikuwa namwambia mke wangu asubuhi hii. Akasema kama ipo TV, mimi sijui sana, sijatembea dunia yote, lakini moyoni mwangu nashawishika kama ipo TV great duniani, Clouds is the greatest.
Piga makofi kwa ajili yake.
Kama ipo.
Aha.
Kama ipo. Nikitembea sana naweza nikatafuta ambayo inaizidi, lakini mpaka sasa hivi sijaona. Kwa vile vitu wanavyofanya. Yaani Clouds Media imekuwa ni chombo ambacho kina touch lives. Yaani kinagusa maisha. Yaani sio TV tu, ni life. Yaani kinagusa maisha ya watu katika kila kona, bila kubagua, bila kujitenga. Nasikia proud sana kuona Chomoza ya Clouds TV inavyogusa maisha ya watu katika gospel. Lakini leo nilikuwa naangalia Fiesta na nikafika mahala nikalala.
Ndio.
Lakini asubuhi nilipoamka, cha kwanza niliwasha saa 11 ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nilichosikia ni ile nimewasha tu. Kama wampenda Yesu sema amen. Sema what?
Amen.
Nikasema this is Clouds Media House. Kwamba sio tu Fiesta guys, it's life.
Umenielewa? Yaani nikamtukuza Mungu mno, nikasema, nikamwambia hapo mke wangu, nikamwambia kama ipo media house duniani hakuna kama Clouds. Kwa sababu ina fulfill mission yote ya Kristo. Kristo ndio mtumishi, ndio mtume ambaye alilalamikiwa kuliko mitume wote. Kristo ni mtume ambaye wote walimlalamikia katika namna alivyokuwa anatumika. Hakutumika katika namna ya kujitenga. Alitumika na watu wote, na wale ambao walikuwa wanajitenga walilalamika. Akamwambia huyo kama kweli angekuwa nabii angemtambua huyo mwanamke. Maana yake nini? Amejihusisha na kahaba. Huyu kweli angekuwa nabii asingekaa na hawa walevi. Kwa nini amekaa nao bar, club? Nikisema bar, club namaanisha bar, club.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kristo alikuwa anaingia club wakati huo, mimi sijui zilikuwa zinaitwaje.
Ndio.
Na alikuwa anakaa nao. Na wale ambao walikuwa wanajitenga hapo nyuma wakaanza kulalamika. Sasa hichi ndio ninakiona Clouds. Kwamba wanapeleka message hiyo kwa hao ambao wanatakiwa wapate hiyo message. Kwa hiyo nasema hakuna media kama hiyo. No way, hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kwenye media kama hii jicho la Mungu ni kubwa kuliko unavyofikiria.
Amen.
Yaani watu wanaweza wakaichukulia poa. Haiko poa hivyo. Yaani kugusa Clouds ni sawa na kugusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ina fulfill mission ya Mungu ya kupeleka ujumbe wake kwa wanaohitaji wa ujumbe. Kwa sababu walio na afya hawahitaji tabibu.
Of course.
Ndio.
Ila wasio na afya ndio wanahitaji tabibu. Sisi tumekuwa na tabia za kuwapelekea wenye afya matibabu
na vipimo
na vipimo wenye afya. Lakini Clouds wanachukua matibabu wanawapelekea wagonjwa. Nimefurahi sana. Kwa hiyo hakuna namna. Kitatokea kitakachotokea ni kumpiga teke chura apate kasi. Mimi nafikiri labda naye Mungu naye akaona tu, akaona na studio zenyewe labda na zenyewe nazo zimechoka choka, labda zinatakiwa za kiwango kingine.
Okay.
Umeelewa?
Ana namna yake.
Ana namna yake. Kuna namna, kuna kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna.
Kuna namna,
Sio hivi hivi, kuna namna.
Sijui.
Hii yani huwezi jua.
Kwa nini?
Kwa nini? Huwezi jua. Kuna namna. Na hii ndio namna.
Amen.
Na inafanyika hivyo. Na tutaona utukufu wake utakuwa mkuu kuliko ilivyokuwa kwanza.
Come on.
Amen.
Clouds itazidi kuwa great.
Pastor, unaongea maneno mazito hii asubuhi.
Clouds itazidi kuwa great. Na great. Na greater. Umenielewa?
More than greater.
Yani
The greatest.
That is too much.
Come on.
The greatest. Clouds. Nobody can touch it.
Yes.
Kwa nini? Utakuwa umegusa mboni ya Mungu. Kwa sababu mission zinazofanyika Clouds ni mission za kimungu, hazina udini,
Hazina ukabila.
hazina ukabila, zina maisha, life. Life, ishi na mimi. Hivi sikiliza hayo maneno. Mimi waga nakaga na mke wangu siku zote namwambia, hivi hawa jamaa, unajua hawa jamaa wana akili sana hawa. Unajua hawa jamaa wana Mungu sio kawaida ndani yao. Kabla hivi havijatokea, namwambia mke wangu, hawa jamaa wana Mungu yani asiye wa kawaida ndani yao. Kwa sababu kila message wanayotoa is the gospel. Ishi na mimi is the gospel. Is the gospel. Yani vitu vyao kaa, sijui wanasema kaa. Mdudu kaa. Unajua ndio maana
Hebu tuje kwenye Biblia. Pastor, kaa walikuwepo? Hawa walikuwepo Sam.
Kaa ni viumbe walioumbwa, sio lazima wawepo kwenye Biblia. Ni viumbe ambao waliumbwa.
Kwa maana kama kulikuwa kuna watu kama kaa huko
Hapo mwanzo Mungu aliumba viumbe wote. Yaani kaa nilishasema katika kufundisha hapa kwamba chochote kinachozungumzwa au mdudu yoyote aliyoumbwa, mnyama yoyote aliyoumbwa kwa tabia zake, ameumbwa kureflect maisha ya binadamu.
Of course.
Yoyote. Wewe angalia Mungu kuna maana anasema jifunze kwa chungu. Hivi unamjua chungu? Jifunze kwa chungu. Umeelewa? Ana sijui hana sijui kiongozi ana nini, lakini anajua wakati wa kutunza na wakati wa kufanya nini. Ni mdudu.
Mungu alimuumba vile afanye vile ili binadamu ajifunze kwake, ili binadamu awe na tabia hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hata kaa unapozungumza habari ya kaa, vile ambavyo mimi nimesikiliza zile philosophy alikuwa anazungumza yule mama, ile philosophy sio mchezo.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Anasema eti unageza, ile neno nilipenda, unageza maisha ya kaa.
Mm. Mm.
Hata wewe binadamu sio na akili.
Mm. Mm.
Inawezekana kaa yeye hata hana akili ya kupambanua, anafanya tu hivyo, anawavuta wenzie chini.
Mhm.
Sasa ni tabia tu za wanadamu, wapo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni message tu za kimungu zinapita katika hii media. Kwa hiyo mimi waga kila kitu kikizungumzwa katika Clouds na kisikilizaga, afu kwenye jicho na kisikiliza kwenye sikio lingine, sio la kawaida hili, lingine kabisa katika roho, hawa jamaa wanasema nini?
Mm. Mm. Unajua Sam, wakati nimekutana pastor, aliniambia leo anakuja kuzungumza kwa habari ya Clouds. Ambia Jimmy, nataka kuzungumza Clouds, kuisemea maneno ya prophetic fulani. Alisikia kabisa hivyo. Akaniambia hamjui jinsi gani Clouds iko kwenye viganja vya Mungu namna hii. Hakuna anayejua.
Kabisa. Kabisa.
Inawezekana mkawa mnapambana na watu wengi sana, lakini hamjui ni jinsi gani Mungu ameweka kitu ndani yenu au Mungu ameweka kitu kwa ajili ya Clouds Media Group. Hii inanipa taswira ya kujifunza kwamba katika chochote ambacho tunapitia ama katika jambo lolote ambalo gumu unalipitia, huwa lazima liwe na mpenyo.
Yeah.
Mimi siwezi kusema kwamba, siwezi kuongea kwa hisia kwamba Clouds kuna Mungu, ila mimi nina uhakika Clouds kuna Mungu, kwa sababu mimi ni kati ya watu waliopona na moto katika hilo.
Yeah. Yeah. Katika hilo umeliona live.
Nimeliona live and I can assure you it was God himself.
Yaani unakuwa kama vile Paulo alivyosema kwamba aliokoka huko Ephesus katika midomo ya wanyama wakali.
Yes. Na unajua pastor, katika watu ambao walikuwa wametoa msaada mkubwa sana, mimi ni mtu wa tatu kutoka kwenye jengo wakati linawaka.
Mm. Mm.
Kutoka mwisho watu waliokolewa, wa mwisho kabisa alikuwa ni Tira, kuna mwingine afadhali mimi ndo nilikuwa nafuata.
Tira.
Jengo lilikuwa halina njia kabisa. Mtu alikuja kusaidia, ilibidi mlango ubomolewe, dirisha lifunguliwe, alafu akapiga sauti akasema mtokee hapa. Ndo tukatoka, tukaenda, nikaruka kutoka ghorofa ya kwanza, ya pili nilijiachia toka nidaka. Mtu alipiga sauti akasema wewe Sam, tokea huko, tokea huko. Anaitwa Ezra.
Yeah, Ezra namfahamu.
Mm.
Ilibidi nikachukue Google.
Mm. Mhm.
Nikasema there must be a connection. Yani there must be a connection in the spiritual, lazima kuwa kuna uhusiano.
Mhm. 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 Mhm.
Ezra maana yake ni msaada.
Yeah.
Don't tell me.
Yes.
Help.
Haiwezekani. Maana ya Ezra.
Ni Hebrew word inamaanisha help.
Mm.
Come on, hii kitu ulimwambia kwenye 360?
Nilimwambia kwenye 360.
Ulimwambia maana halisi ya Ezra.
Nilimwambia. Ilibidi siku nikakaa nikasema Ezra maana yake ni nini?
Mhm.
Naweza kuna vitu ambavyo vinatokea, lakini katika time spiritually kama pastor alivyosema hapo, vina linki na
Mhm. Mhm.
Mm.
mnaweza kuwa mnaishi katika ulimwengu fulani mkadhani kwamba Mungu hayupo pale.
Mm.
Lakini huwezi kujua Mungu huwa anaandaa watu kwa majira fulani. Ezra maana yake ni help, msaada.
Na alifanya kazi kubwa pastor.
Yeah. Yaani mimi ninachosema ni kitu kimoja.
Kwa hiyo angalau hata majina tunaita ita watu tu. Unaweza kuona mtu kila kumbe anaua tu.
Yeah. Mimi ninachosema kitu kimoja.
Kanitafutie jina maana ya Ruge.
Mm.
Naomba kanitafutie.
Rugemalila.
Sawa, kanitafutie maana yake. Yeah.
Mimi ninachosema kitu kimoja tukimalizia hii issue.
Mhm.
Kinachofanyika, nimezungumza kwa kirefu kidogo au kwa kifupi kuhusu Clouds, kinachofanyika katika ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa mno ambacho hakijawahi kutokea.
Mhm. Mm.
Nakwambia ukweli, hakijawahi kutokea.
Mm.
Sheki ambayo Clouds inaifanya kwenye mbingu katika ufalme wa giza haujawahi kutokea. Haijawahi kutokea sheki kama hiyo.
Mm. Mm.
Haijawahi kutokea sheki kama hiyo katika ulimwengu wa giza ambao Clouds inauruhusu uende kusheki ulimwengu wa giza ambao umekuwa unawafunga watoto wa Mungu miaka yote.
Mm. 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 Mm.
Hichi tunachoongea kila siku hapa, maneno wanayozungumza kila siku sio maneno ya kawaida, ni maneno ambayo yanawafungua watu kutoka kwenye vifungo vingi.
Mm.
Ile ni vile vifungo vyote walivyokuwemo mle ni vifungo vya giza, ili watoto wabaki kwenye umaskini, ili watoto wabaki kwenye hili, wabaki kwenye laani, wabaki kwenye nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ufalme wa giza hauwezi kufurahia. Ufalme wa giza nao una jeshi lake.
Mm.
Lazima uinue jeshi lake, utumie jeshi lake kuhakikisha wanawashusha chini, wanawafanya msiweze kwenda mbele.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu, ataruhusu hivyo vitu vitokee, kwa sababu yeye anao uwezo wa kumkemea Lakini ili yeye atukuze ataruhusu tu vitokee, vionekane, lakini yeye atabaki kuwa Mungu.
Mhm.
Amen.
Na siku zote tumeshinda, sio tutashinda, tumeshinda.
Shinda
Shinda.
Na imekuwa hivyo, namna
zaidi ya kushinda.
Namna atabadilisha.
atakayebadilisha hamna hata mmoja. That's the prophecy kwamba we are victors. Yani our victoria sio ya kuprophesy.
Guaranteed.
Is guaranteed. Now we are talking. It is guaranteed. Sealed kwamba done. Imeisha. Kwa hiyo Clouds is blessed and nobody, hakuna mtu anaweza kucurse Clouds. Hata iweje. Mungu ameibariki, ameibariki, imeisha hivyo.
Yaani iko hivyo.
Iko hivyo. Mimi miaka fulani hichi kitu nilivyoanza kukifanya Clouds nani Clouds TV, nilimshukuru Mungu kwa sababu siku moja niliwahi miaka ya nyuma sana niliwahi kumfuata Ruge. Ruge mimi unajua ni kama brother. Niseme ni brother kwa sababu Ruge tukiwa pamoja, yeye anakaa pale chuo, mimi nakaa Survey. Sababu na sisi tulianza kwa nakaa chuo pamoja kwanza, baadaye tukahamia Survey. Kwa hiyo we are brothers na nini, Botro Party, sio vitu gani. Kwa hiyo alikuwa DJ wetu, unajua yule DJ wa Botro Party. Ruge kama unatuona, ulikuwa unapiga vizuri mzee. Unaelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana. Kwa hiyo kuna wakati niliwahi kumfuata nikamwambia, wakati ndio Clouds FM imeanza. Nikamfuata jengo hili. Nikakaa naye kwenye chumba fulani, nikaongea naye, nikamwambia Ruge, bwana mimi ninayo maneno bwana ya uzima, alafu nikiangalia platform ilivyokaa inahitaji haya maneno. Inahitaji haya maneno. Kuna vijana wengi wanakuamini Ruge na platform yako, alafu wamefungwa, wanahitaji tu kusikia haya maneno ya kuwatoa mahala. Na akaniambia bwana, kwa sasa hivi haiwezekani na vitu kama hivyo na nini, lakini nitakutafutia namna. Kuna mtu akanipa kipindi na mtu mmoja wa reggae, si anaitwa nani yule? Ana kipindi chake cha reggae.
Kinakuwaga kama sio Ijumaa ni Jumamosi, I remember.
Niliwahi kuongea na yule jamaa kwenye hicho kipindi, tukaongea afu ikaishia hapo. Kwa hiyo nilipokuja kwanza huku kwenye Chomoza, nikamshukuru Mungu kwa sababu nikaona ni yale yale maneno tulizungumza tu siku ile pale kwamba haya maneno yanahitajika. Kwa hiyo ni hivyo, Mungu amebariki Clouds na hamna atakayelaani.
Amen.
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 Imekuwa.
Leo umekuja kwa sababu ya tunaongea, tuongee tuje kwenye Grace Party. Nataka zungumze kwenye Grace Party.
Yeah, yani Grace Party wiki ijayo tarehe 3.
Tarehe 3.
Ni Grace Party. Tunakwenda tu kufurahi, hatuendi kumsifu Mungu. Nimeongea sana.
Nakusoma.
Tunakuelewa.
Hatuendi kumsifu Mungu wala hatuendi kumwabudu. Ila tunakwenda kufurahi. Kwa sababu kumwabudu Mungu hakuko kwenye kuimba wala kucheza wala kufanya nini. Ila tunakwenda kufurahi. Tunakwenda kufurahi katika maana gani? Kwa sababu wafalme wanatakiwa wafurahi. Wafalme wanatakiwa wawe happy ili ufalme uthibitike ndani yao, kwa sababu ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha. Kwa hiyo tunaenda kutimiliza ufalme wa Mungu katika kufurahi kwetu siku ya Jumapili inayokuja. Kwa hiyo ni siku tu ya kuchill, yani kujiachia tu.
Kabisa.
Fiesta imeisha, tunakuja Grace Party.
Tunakuja sasa Grace Party.
Kuchili.
Kuchill tu.
Kuchill tu, kuchill tu, kuchill, yani kuchill tu, yani kuchill. Kutakuwa na muziki pale sio wa kawaida, kutakuwa na waimbaji mbalimbali. In fact this time tutakuwa na waimbaji tofauti, sio tu wa gospel, wa gospel watakuwepo, lakini watakuwepo na wengine kama kina Banana Zorro watakuwepo pale, anamwimbia, anaimba, umeelewa? Ataimba Banana Zorro, atakuwepo Kala Jeremiah. Unaelewa? Unajua ile michano ya Kala Jeremiah.
Kala Jeremiah. Kala Jeremiah.
Kala Jeremiah atakuwepo pale, tutakuwa
Okay.
Church boy yule.
na Church Boy.
Church boy.
Jamaa ana hekima za hatari.
Eh?
Kala Jeremiah.
Eh.
Mimi namsikiliza sana. Kwenye simu yangu ukifuata kwenye YouTube utakuta namsikiliza.
Eh. Eh, eh. Ndio mtu ambaye unamsikiliza pale. Maneno yake.
Michano anayotoa sio ya kawaida. Yaani ana mistari ya hatari. Kala Jeremiah atakuwepo pale.
Anasemaga kabla kuandika huwa anafanya maombi kabisa.
Eh?
Yeah, alisema hivyo.
Kala Jeremiah.
True.
Yeah.
Eh.
Mama yake ni mtumishi hasa. Kwa hiyo yeye anakuambia mimi alitoa mfano mmoja, siku nilikuwa naongea naye akaniambia kitu kimoja cha hatari sana.
Mhm.
Daudi wakati anaenda kumpiga Goliati hakufanya maombi, hakunena kwa lugha, ila Mungu alimpa hekima kuchagua mawe.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Sio wakati anasema katika kuchagua Mungu akatumia kile kawaida kuchagua mawe, na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Mhm.
Yeah.
Kwa akasema mimi huwa nakaaga nachagua mawe ya kwenda kupiga, nipige hivi.
Ah.
Jamani hatari sana. Kwa hiyo Kala Jeremiah atakuwepo pale.
Thinking. Okay.
Atatoa michano yake. Aliniambia juzi nilikuwa naongea naye kwenye simu, akaniambia pastor, Nina michano mipya.
Safi. Mm. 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 Mm.
Haya ndio maneno aliniambia.
Eh.
Nina michano mipya katika roho ambayo nikiitoa ulimwengu wote watajua kwamba nabii wa Bwana yuko hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maneno aliniambia.
Eh, eh.
Kwa hiyo tutegemee, yani hiyo Sunday kutakuwa na Nurueli.
Mm. Mhm. Mm, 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 mm.
Umenielewa? Kutakuwa na waimbaji wengi watakuwepo pale siku ya Jumapili.
Nimeona kwenye posta, nimeona Paul Clement naye hapo.
Paul Clement atakuwepo, kutakuwa Joy Ruaga, kutakuwa na timu nzima ya Spirit Ministry, kikosi cha kazi pale kitakuwepo pale, itapigwa sebene za hatari.
Yeah, nimeona Joel kidogo. Mm. Ya pale kikosi cha kazi. Mm. I see, I see.
Tusije na mchuchumio.
Yani mtoto ukisikia yani Jumapili mtoto atumwi, ndio hiyo.
Ah.
Mtoto watu dukani.
Eh.
Atumwi dukani mtoto.
Mm.
Jumapili inayokuja Grace Party.
Kuna mtu anatazama saizi pasta saa 2 kamili hapa, amefungua tu TV anasikia unazungumzia Grace Party. Tumetoka kwenye Fiesta, sasa tunakwenda kwenye Grace Party. Tarehe hajajua kinafanyika wapi, location, ukumbi.
Yeah, you are very right. Ni tarehe 3 mwezi
Sawa.
Jumapili ijayo.
wa 12, Jumapili ijayo ndio Grace Party. Ni siku ya kuchill kama nilivyosema. Kwanza hata mjio wangu wa siku hiyo utaona kabisa sivai suti.
Chili chili.
Kuna vitu.
Hivi kweli tunaweza Sam, tumconvince pastor hapa kidogo. Obivani iende pale kidogo. Unajua anahama pale, kuna jengo moja matata fulani ameliweka sehemu lile la kule linafanyiwa udambo udambo fulani hivi.
Ile la kule ile.
Sitaki kulisema hilo leo. Hilo tuliache pastor, hilo tuliache.
Yeah, hiyo tuliacha. Ila siku ya OB lazima iwepo pale.
Yaani hawezi kushindwa kulipia milioni 3 kwa ajili ya live ya Grace Party.
Siku ya launching.
Milioni 3, milioni 4. Pastor alishabarikiwa.
Achana nalo. Tulifanya kwa agenda.
Iende live Clouds TV ile.
Itakuwa agenda.
Itakuwa nini?
Umeiona eh?
Agenda.
Yani chomoza tulibebe lile dude lile.
Kwa hiyo siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 3, tarehe 3 mwezi wa 12, Ilala Boma. Maana wengine wanauliza sasa wapi hapo?
Mm.
Ilala Boma.
Ilala Boma.
Mm.
Mwalimu House ghorofa ya kwanza.
Ndio.
Mhm.
Viyoyozi vya kutosha.
Hatari.
Mhm.
Viyoyozi vya kutosha na watu kama nilivyowataja kwamba watu wa kuburudisha.
Mm.
Kuburudisha.
Mm. Mm.
Tunaburudika.
Kitengo tunachokikosa sana siku hizi hiki.
Umekiona eh?
Burudani.
Burudani, burudani yani, afu burudani imekuwa ghali, ila hii iko free.
Kila mtu iko free.
Mm. Mm. Mm.
Hapo malaika.
Wakina Aulipi, wakina Kala Jeremiah, wakina Banana, wakina nani Paul Clement, wakina nani, wote wamejitolea tu, wanasema jamani, na sisi tunajitolea tu kwamba tutoe burudani, watu wafurahi,
Ulipii Paul Clement, Joel, si nani? Mm. Ndio. Ndio.
Nafsi
Ndio.
watu nafsi ziburudike,
ziburudike.
Ndio.
tuseme hakuna Mungu kama wewe.
Mm.
Hakuna chuma kigumu mbele ya grisi.
Umeona eh?
Umeanza sasa maneno.
Kweli?
Sasa ndo naanza kukuona Samu hapa.
Hakuna chuma kigumu mbele ya grisi.
Yaani Jose unajua nilikuwa sijamuona Samu eh? Yaani sasa ndo namuona Samu. Hakuna nini?
Hakuna chuma kigumu mbele ya grisi.
Asante. Asante.
Vinalainishwa Jumapili.
Vile vile.
Vinalainishwa.
Asante.
Nafsi ikifurahi, akili inafanya kazi. Nafsi ikifurahi, akili inafanya kazi.
Safi, safi pastor.
Yeah, kwa hiyo itakuwa nzuri.
Mm.
Tunajaribu vile vile kumtafuta hata Ben Pol.
Mm. Mm, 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 mm.
Mimi nilipenda ile collab ya Ben Pol na Paul Clement, niliipenda sana.
Na Paul Clement. Yeah, yeah.
Na najaribu
Baba aliisimamia hii.
Nilizani alipenda collab ya jana Pokre nani Benpo na kale kana Kadunchu.
Kwenye Fiesta jana Ben Pol alikuwa na kale kaandunje kale.
yeah.
Ilikuwa safi sana eh.
Okay. Kwa hiyo nilipenda ile Ben Pol na Paul Clement. Ni nzuri.
Mm. Mm.
Hiyo na yenyewe nayo we fighting kwa neema za Mungu ili watu waburudike tu.
Mm. Ndio. Safi, safi,
Anaweza akawepo.
Burudani.
safi.
Burudani, burudani tu, burudani tu.
Burudani tu. Na ukizingatia ndo mwaka tunaumaliza hivi. Tunaumalizaje sasa?
Unafunga mwaka kwa burudani. Kwa hiyo huyu anayetutazama sasa hivi ajipange kwa burudani, jipange kwa burudani, uje tu uburudike, ujisikie tu raha, kwa sababu ufalme wa Mungu unatimilika kwenye furaha.
Mm. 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 Mm.
Ukishakuwa na furaha, ufalme wa Mungu upo kwako, na neno linasema utafute ufalme wa Mungu na haki yake, alafu naye mengine yote utazidishiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana una fight sana, umeshafunga sana, umesharuka mafuta, umeyakanyaga, umefanya nini, lakini kuna kitu kimoja unamisi, mtu wa Mungu, furaha. Njoo furahi Jumapili ijayo tarehe 3 kuanzia saa 9, saa 9 alasiri pale mpaka baadaye,
Mhm. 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 Mm. Mm.
Pale utakapokomea.
mpaka pale tutakapokomea nukta. Hapo ndio tutakapokuwa tumeishia na Grace Party ya mwaka 2017, lakini tunaisubiri ya mwaka
Ndio.
Fungulia mwaka.
Mm.
2018, fungulia mwaka ambayo tuna mpango mwaka 2018 tutakuwa na Grace Party katika zones.
Mm.
Hatari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Grace Party itaanza kuhama.
Ha?
Eh?
Itakuwa sio tu Dar es Salaam. Itakuwa inapigwa Grace Party, itakuwa inapigwa Grace Party Morogoro, itakuwa inapigwa Grace Party. Tunafuata nyayo zile zile tu, zile zile tu. Ni Grace Party.
Umemuelewa vizuri sana?
Unaelewa?
Yaani leo amekuja kuongea. Yaani leo namuona anaongea, afu anaongea madini tu.
Yeah.
Anaongelea mwaka 2018.
Anaongelea 2018.
Yeah.
2018 nilikwambia hapa sasa nitaka kulizungumza leo, lakini nimesikia utashift kutoka Ilala, kuna kitu kizuri. Unaweza kugusia tu kidogo. Kwa sababu ya time, muda ushaisha.
Ya mwaka 2018 tunahama kutoka Ilala Boma kwa sababu Mungu wa mbinguni ambaye ni baba yetu sisi na kaka yetu Yesu
Nalipendaga sana hilo neno kaka yetu Yesu.
kaka yetu Yesu sio baba yetu, I'm sorry. Kaka yetu Yesu amependa twende tu nyumbani kwetu, tuwe pale kwetu kwetu kabisa. Kwa hiyo nafikiri mwezi wa kwanza tu ukifikianza tu tapa 2018 tutakuwa tunaenda pale, na pale patakuwa panaitwa Grace Club.
Eh?
Grace Club. It's a club. Ni sehemu ambayo maneno ya neema yanazungumzwa in any way, katika ways nyingi. Nimesikia maneno ya neema yamezungumzwa Fiesta. Na pale napo yatazungumzwa maneno tu kama yale.
Okay.
Watu kama wale watakuja na watu mbalimbali duniani watakuja Grace Club kuyasikia maneno ya neema ambayo hawajawahi kusikia.
Okay. Okay.
Zitendeke zile kazi ambazo masikio hayajawahi kusikia, macho hayajawahi kuona. Tumezoea kuona kazi nyingi, lakini kazi ambazo zitakuwa zinafanyika Grace Club sio za kawaida, kwa sababu kwanza sio club ya kawaida. That day tutaionyesha ilivyo live, kitu kitaruka live, tutakionyesha Grace Club ilivyo, sio ya kawaida.
Live. Kitu kitaruka live.
Ni international standards, ni standards za juu mno, iko sawa, iko vizuri. Kwa hiyo tutakuwa pale na
Nimesikia ni ukumbi wa kisasa hivi.
ni ukumbi wa kisasa,
Sasa nimeambiwa wa kisasa.
ni professional, sijui niiteje kitaalamu, sijui sana. Ningekuja na watu wangu wa muziki wa nini wangekuwa wanazungumza sijui nini, sijui auditorium sijui imefanyaje, ma sound proof sijui manini. In fact ni ukumbi ambao utakuwa na uwezo wa kufanya live recordings na vitu kama hivyo, kila kitu. Kwa hiyo brother bwana ameamua tu kutupa hivyo, basi tutafanyaje?
Basi. Yeah, no, yani ndio ishakuwa.
Itakuwa
Ndio imeshakuwa. Sasa mimi nitafanyaje sasa kama Yesu kakaangu? Eti wewe imagine eti Yesu brother wako. The famous Jesus eti is your brother. Nitafanyaje?
Tuzungumzie ibada ya leo. Tuzungumzie ibada ya leo. Unatoka sasa hivi hapo unaenda Mwalimu House.
Ya sasa hivi natoka naenda Mwalimu House na tunaenda kuzungumza tu haya maneno ya kumhusu brother. Yaani tunaongelea tu habari ya familia. Yaani hatuzungumzi nje ya familia.
family matter.
Yani it's a Kardashian thing.
Kardashian sing.
But it's of Jesus Christ. Family ya Mungu ya baba yetu ambaye Yesu ni kaka yetu mkubwa na sisi ni wadogo zake. Tunaenda kuongea tu habari za baba kwamba tunakumbushana, in fact tunakumbushana tu ahadi za baba. Baba alituahidi nini na nini tunacho, tutumieje hicho tulicho nacho.
Ndio.
In fact hatukitafuti ila tunataka tu tupate utaratibu wa kukitumia, kuvitumia vile vitu.
Safi.
Kwa hiyo tunakuwa pale tu tunakutana, tunagather kama wafalme kuzungumzia urithi. Kwenye Waibrania wanasema tumepewa urithi. Kwa hiyo tunazungumzia tu ule urithi kwamba Jimmy, wewe bwana, unajua Lamborghini unaweza ukatumia tu ile uka cruise nayo ukaenda tu, lakini Mercedes Sam inaweza kuwa nzuri zaidi, vitu kama hivyo ambavyo tumepewa. Hatufanyi maombi, hatuna mifungo kuhusu hivyo kwa sababu tunavyo vya kwetu. Kwa hiyo tunakwenda pale Ilala Boma kuzungumza hivyo vitu.
Kuanzia saa ngapi ibada inaanza?
Kuanzia saa 3 kamili tuko pale Ilala Boma, Mwalimu House, ghorofa ya kwanza.
Safi. Safi.
Tunaenda kuzungumza haya maneno ya kifalme sana sana.
Safi. Safi. Yeah.
Lakini kabla hatujamaliza Jimmy, wapo watu hapa walikuwa wametegwa na maneno ya Samuel wakati tunafunga, alikuwa anazungumzia habari ya bustani. Tuwaambie tu maneno kwamba sio kwamba tume ignore kuzungumza ambacho tulitakiwa kukizungumza. No.
No.
Tumeona tuzungumze kwanza kitu ambacho kimekuwa raised, kimejitokeza, ni muhimu zaidi kuliko ambavyo vile tumevipanga.
Yes.
Kutambua kwamba kipo, tusijikaushe.
Ya, tusijikaushe, tusione kwamba tuchukulie poa. Tuzungumze tu utukufu wa Mungu katika hilo. Kwamba la Klaus hilo lilitokea na moto ulitokea, lakini ni kwa utukufu wa Mungu na sisi tumebarikiwa, tuko juu, hatupo chini na vitu kama hivyo. Lakini swala lile tulioahidi kulifundisha tutalifundisha kwa homework tu.
Safi.
Wakati unaenda wiki ijayo tunaporudi kuja kuzungumza hayo maneno pamoja na mambo ya Grace Party wiki ijayo, nataka tu uwe na homework moja.
Ndio, ndio.
Nataka hawe na homework moja.
Sawa.
Nataka ujifunze kuhusu bustani ni kitu gani. Sababu sijui kama mmenielewa na Jimmy. Bustani ni kitu gani? Kwa sababu tulikuwa tunataka kuja kujifunza kwa habari ya kwa nini Adam alitimuliwa kwenye bustani, afu malaika wakaweka ulinzi asiende kwenye mti wa uzima.
Mm. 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 Mm.
Sasa tuachilie habari za Biblia, hii Bible weka pembeni.
Mm. Mm.
Afu nataka wewe uwe upate homework kubwa, uende kwenye magugo, kwenye mavitabu, kwenye nataka usome bustani
Ni nini?
Mm. Ni nini?
ni nini? Bustani ni nini?
Mm.
Tabia za bustani. Bustani ziko, yani, kwa nini bustani?
Zikoje? Mm.
Kwa nini Mungu akasema akusema na nikalima shamba?
Mm.
Anasema nikalima bustani. Kwa nini aseme akalima bustani?
Mm.
Jifunze tu kuhusu bustani ni kitu gani.
Mm. Mm.
Ukishajifunza kuhusu bustani, usisome Biblia. Bible iache. Jifunze bustani ni nini.
Mm.
Jimmy, wewe ulikuwa na bustani kwani?
Hapana.
Haukuwa na bustani? Hata ya mchicha.
Sikuwa na. Hapana.
Some Love Garden.
Love Garden.
Mm.
Garden is bustani.
No, hiyo love hiyo. Ndio sija.
Na kwa sasa hivi ndo namuona Sam. Asubuhi nilikuwa simuoni Sam. Sasa hivi namuona Sam.
Love Garden.
So anakuwa naye hapa inaitwa Love Garden.
Huyu pastor we Sam, we Sam asubuhi ujue.
Kwani pastor anaitwa amesema
Kuna watoto wameamka Sam sasa hizi.
umewahi kuwa na bustani?
Sasa wewe bustani kwa nini useme hii hapa, hii ina mauzi inahusiana nini? Love Garden.
Tukasome kuhusu bustani, tumepewa homework, tukasome kuhusu bustani.
Pastor malizia bwana.
Tabia za bustani. Tabia ya bustani. Kwa nini bustani? Kwa nini isiwe shamba? Kwa nini Mungu aliconcentrate kwenye bustani
Mm.
Akoseti na shamba.
au concentrate na shamba?
Mm.
Hapo tu hapa nasoma.
Mm.
Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza hilo somo wiki ijayo,
Mm. Mm.
uwe wewe mwenyewe umejifunza kuhusu bustani ni kitu gani.
Mm.
Na unapokuwa umejifunza kuhusu bustani ni kitu gani, namba za WhatsApp zinapita hapo.
Mm. Mhm.
Kila unapojifunza, kila unapopata ile translation, tuma message, ikopi, tuma kwenye hiyo namba. Sema nimesoma bwana hii kwenye Google, nimesoma imeniambia bustani ni kitu fulani, kwenye sijui concordance gani, sijui vitu gani. Wewe soma utakaposoma. Lakini nitumie message, nitumie tofauti tofauti kuhusu bustani, ili nipate kuona ni mmeelewa nini kuhusu bustani. Alafu tukija tukianza kusoma Bible, mtaanza kuelewa Bible. Sam, Jimmy, Bible, narudia nilisema wiki iliyopita, sio kichaka kama inavyosema, Bible ni kichaka.
Mm. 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 Mm.
Bible sio kichaka. Inakuwa kichaka tu kwa sababu watu hawaelewi maneno yaliyozungumzwa, vitu vilivyozungumzwa, codes.
Mm.
Mungu anazungumza kwa codes kwa sababu it's a spirit of prophecy.
Mm.
Kama ni spirit of prophecy, lazima azungumze kama prophet, na prophet azungumzi direct language, anazungumza kutumia codes. Sasa bustani ni code. Sasa tusome kuhusu bustani ya kawaida ili tukija kuanza ku break this code uweze kuelewa.
Mm. Okay.
Ili uanze kuelewa Bible. Usipoweza kuelewa bustani ya Edeni ni kitu gani, imefanya nini, ikaendaje, huwezi kuelewa Mathayo anasema nini, huwezi kuelewa Luka anasema nini, huwezi kuelewa Isaya anasema nini, huwezi kuelewa Ezekieli anasema nini, kwa sababu Ezekieli kuna mahala anasema wewe ulikuwa kwenye bustani ya Mungu, ukakua, ukajiweka, ukaenda mpaka ukataka kufikia sijui nini, watoto wa Mungu sijui wakafanyaje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakachukulia moja kwa moja ni shetani sijui. Kwa nini? Kwa sababu watu hawaelewi hapa mwanzo bustani ni kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo watu wakae kwenye homework hiyo, wajifunze kuhusu bustani, alafu tuma message. Lakini pia unaruhusiwa kutuma message yako ukasema ungwe kwenye group letu zuri la kujifunza kuhusu mambo ya familia, familia ya Kristo.
Mm. Mm.
Tunajifunza Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi tunajifunza tu maneno ya ufalme ukiwa umeunganishwa kwenye hizo group.
Mm.
Kwa hiyo tuma namba yako ya WhatsApp. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Clouds Media House. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumponya Bwana Samu.
Ndio.
Amejirusha lakini akajikuta kuna malaika chini wakampokea.
Ila mimi anaacha kajirusha kajiachia kufika chini anauliza simu yangu iko wapi?
Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Hiyo ni swali la msingi sana.
Yaani wewe umedakwa na watu baada ya kuwashukuru asante unauliza simu iko wapi?
Unataka kwa simu afu nashukuru.
Umeshaniona?
Sawa sawa pastor.
Kwa hiyo hivyo Mungu ni mwema sana.
Ndio. Amina, amina.
Clouds is blessed.
Sawa. Hayo ni maneno kutoka kwake Pastor Caesar ambayo amezungumza asubuhi ya leo. Na leo alikuwa ni maalum kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kimekuta. Amezungumza hapo, usichukulie poa, yaani kukaa kimya isingekuwa Singekuwa jambo jema, na kwa sababu sisi ni watu ambao tumeokoka, tunataka tuzungumze maneno yaliyo mazuri na mema. Tutarejea hapa tena kuzungumza na mtumishi mwingine wa Mungu, Bandua ya Clouds TV.
Assignment bustani, tunasema kuhusu bustani.
Ndio. Ndio.
Wale wasua tusaidie definition.
Bustani. Yeah.
Hapa tayari kichwa kinaanza kuchekecha.
Umeona eh?
Wale wa nini?
Wasua, wasomi kule.
Wasua watusaidie, wasomi wasua tusaidie kuhusu bustani.
Bustani nini?
Kwa nini Mungu, pastor amesema kwa nini Mungu alimweka Adam katika bustani ya Eden na kumweka katika shamba la Eden?
Okay. Ndio.
Kwa nini Yesu alienda kuomba katika bustani ya Getsemane,
Ndio.
Ehe.
akwenda kuomba katika shamba la Getsemane? Kwa hiyo soma kuhusu bustani ujue kabisa. Tukutane bustanini Jumapili hapa.
Tutarejea punde hapa.
Heri siku moja nitakayokaa uweponi mwako zaidi ya miaka bila wewe.
Imeenda very well.